Sijui itakuwaje.
Shikamoo.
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 Baba.
Shikamoo.
Baba.
Shikamoo baba.
Marahaba, vipi mwamkaji?
Salama.
Mama. Naomba ile hapo mimi sijanyoa.
Na ukanyoe hizo nywele ziishi.
Sawa, hapa tunapitia saluni na yenyewe na shule.
Hakuna nitajulisha kwenda shuleni. Eti naenda kunyoa.
Haya, masomo mema. Kawaii.
Chwa.
Ima. Nakuomba mara moja mje uketi hapo tuongee kwanza.
Tunakimbia mbali lakini iko nasi ndani ya siri.
Asubuhi. Asubuhi.
Asubuhi. Ima. Unajua kuna vitu nafanya sijui watumie akili gani kufanya. Nataka nikuulize swali moja. Hivi hayo mambo unakuwa unayafanya unakuwa unafikiria kweli? Mambo gani? Unajua kabisa huku tupo ugenini. Unajua ni nini kilichotuleta huku? Sisi tuna mission za kufanya usiku. Umeondoka, hujaomba ruhusa yoyote, hujamwaga mtu yoyote, hata mwanamke wako mwenyewe hujamwaga. Mwisho wa siku sasa umetuachia kesi, tunaanza kunyamazisha, tumekuja kunyamazisha mwanamke wa mtu sisi huku. Wewe unapoondoka unashindwa kutoa taarifa kwa wenzako. Kama jamani natoka, kuna mtu anaweza kuzuia kuondoka wewe? Yaani umeondoka kienyeji, yaani halafu unaondoka unarudi asubuhi. Kwa hiyo sisi tuanze kukutafuta wewe, yaani si ndio maana yake sasa. Mzee, wewe ni mtu mzima, sawa? Tusipelekane hivyo kabisa, tusipelekane kwa namna hiyo, sawa? Kama ushashindwa kazi huku, rudi. Chukua mwanamke wako rudini. Sisi hatujamleta huyu hapa. Lakini sasa hizi wewe uliyemleta unamtelekeza ndani, anaanza kulia, sisi tunageuka kuanza kwa kunyamazisha tena mtu. Hatuna kazi za kufanya sisi. Oya. Jitambue. Jitambue mzee. Acha hizo mambo kabisa. Yaani umenikera, nataka niseme nini? Yaani wewe.
Alafu blaza. Blaza, maneno yako yawe na mpaka basi. Yaani kunakoelekea huku ndio hata kama naenda chooni nikuage wewe. Na hizo habari mimi hapa sizitaki kabisa. Wapelekesha hawa wanawake hawa na wao jamaa wako. Lakini sio mimi. Huku mimi sijaja na mzazi. Ha? Eti nikuage. Kama nilikuwa naenda kwenye mambo yao nikuage liweje?
Yaani unanipandisha kibezi mimi? Au kwa sababu kwamba unamiliki mwanamke na mimi namiliki mwanamke. Basi uko mbele ya mwanamke wako, udemu wako, basi una kutaka yani ukubwa yani. Wewe. Wewe.
Afu boss kia. So kwamba eti mwanamke ndo navimba. Walise wenyewe unajionyesha kabisa na unajielezea. Mimi nakuzidi kila kitu. Kumbuka nakuzidi kila kitu. Hata ile mwenyewe nakuzidi. Una diploma, mimi na degree. Unakaa unatupelekesha. Kwanza hata mshahara wenyewe nakuzidi.
Haya ba. Kumbe wewe ndugu yangu umeshinda.
Astaghfirullah.
Ndani ya siri kuna sauti haitaki kuniacha. Ndani ya siri, ndani ya siri, hofu inaishi ndani ya nafsi. Tunakimbia mbali, lakini iko nasi ndani ya siri. Kuna mmoja ametoweka, lakini kimya kinazungumza.
Mdogo wangu,
No.
leo nataka nikufundishe kuhusu methali.
Ah, sasa methali hizo nazo ni methali. Mi genius.
Genius wapi? Hakuna kitu.
Kama hizo. Ah, methali ndogo ndogo kama hizo. Na huu mwaka huu mwezi wa 12 naua mitihani yote 100.
Unaua wapi? Wewe umekuwa jambazi au?
Aya, Kiswahili chenyewe napasua. Methali mi nazijua zote. Mi genius.
Genius wapi?
Uliza. Uliza.
Haya, mwenda pole.
Hajikwai.
Jeshi ni 40.
Siku za mwizi.
Akiba
haiozi.
Kwa kweli wewe ni genius. Haraka haraka
haina baraka.
Deshi deshi. Angali mbichi.
Samaki mkunje.
Kidole kimoja
hakivunji chawa.
Maji yakishamwagika
hayazoleki.
Sasa hivi umeshakuwa genius hata mimi na wewe.
Ah.
Mdogo wangu, hebu nipe siri ya mafanikio. Mbona zamani ulikuwa bogas sana?
Kujisomea, unamsikiliza mwalimu darasani, akitoka unajisomea, nyumbani ukija unajisomea.
Kumbe wale watu wote wanaoshikaga nafasi za mwanzoni wanafanyaga hicho kitendo.
Ndio.
Ningejua zamani. Nilikuwa wapi?
Kazi kulala tu, kusoma.
Kumbe ndicho maana huu mtihani umekuwa wa pili.
Na tena hapa alinipita max moja tu, ningekuwa mimi ndo wa kwanza. Hey. Hey. Tena na vile mama anakuendekeza kuangalia vikatuni vyako vi Tom and Jerry hivyo ndo basi kabisa.
Bali mdogo wangu sasa hivi unaanza kunicharua kisa tu wewe umesha, yani kifupi wewe umeshajua siri ya urembo.
Wewe sio urembo, kujisomea. Ah, hey, nianze tena kujilemba, nimekuwa mtoto wa kike. Vi Tom and Jerry hivyo au kosi.
Sema hivi na ukiona naangalia wawe karoho kana kuuma.
Ushindwe, itakuwa wewe ndo mchawi wangu. Sasa ngoja tulia hivi hivi nikupime, si hata wewe ndo nikuulize. Ni kazi kuangalia Osman. Jisomea. Ngoja. Mimi wapi haya?
Mama! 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 Mama!
Kuna nini?
Mama! Kalamu! Mama! Kalamu!
Nyie, nisikilizeni. Tokeni hapo. Tokeni hapo.
Kuna sauti inanifuata.
Toka hapo, sina kwambia toka.
Kwa kama lina shida gani?
Wewe nimekwambia toka hapo.
Ndani ya nyumba hii kimya.
Imepotea. Imepotea mimi kalamu hii hapa. Sina hapa kabisa na wino wapi?
Wewe, tupa hiyo kalamu.
Sawa. Mama mimi najisomea.
Wewe nimekwambia tupa hiyo kalamu.
Kuna sauti inanifuata.
Sasa mama, mbona umetupa peni yangu? Kila mama najua tu mimi unipendi kwa sababu tu mimi nimeanza kufanikiwa.
Huoni kuwa hiyo ni matatizo? Yaani kalamu ilikuwa juu alafu ghafla inakuwa kwenye mikono yako. Huoni kuwa ni matatizo hayo?
Sasa kwa hiyo mama, kama ilikuwa juu lakini silirudi kwenye mikono yangu. Nimeumia wapi? Au kuna mtu kaumia? Au nyumba imeumia? Nzima.
Ha? Wewe unasemaje?
Yaani mama, mimi najua wewe unipendi. Unamdekeza kio mwanao Tino huyo. Kazi kuangalia makatuni tu. Ah. Yaani kwa kuwa tu mimi nimeanza kufaulu mama unipendi. Mama jisomee sasa wewe kao ushaniharibia mudi yangu. Na mama nini sasa hivi unanitupia peni yangu kabisa, nimenunua 5,000 mimi.
Kuna kitu kinatembea gizani, hakionekani.
Kaka, kiukweli hapa hatupaelewi kwa kweli. Mauzauza, mashetani sio mashetani. Yaani ni kila kitu kipo humu ndani ya nyumba. Eh? Kwa hiyo tuleta humu tukutane na mauzauza yaliyomo humu ndani. Eh? Au wenzangu mnasemaje?
Yeah, kusema kweli kaka, tangu tumekanyaga hapa, yaani hii nyumba sio mauzauza. Mara kivuli kipite, mara kelele batini, usiku watu hawalali, yaani ni kelele kelele kelele. Yaani kusema kweli hii nyumba sielewi na sijui kwa nini umetuleta kwenye hii nyumba. Yaani nyumba ina mauzauza, ina mauzauza, hakuna hata amani tangu tumefika mpaka sasa hivi. Sasa ndo najiuliza umetuleta kwenye hii nyumba, na kama ulijua hii nyumba ina mauzauza, kwa nini uliamua kutuleta hapa? Kwa nini uliamua kutuleta kwenye hii nyumba? Mara watoto wamuone kichaa, halafu sisi kichaa mwenyewe hatumuoni. Mara waone dirishani kichaa, sisi hatumuoni. Tunasikia tu anaongelewa kule nje, wanamuona kule nje kichaa, lakini humu ndani sisi hatumuoni. Mara watoto kutwa kumuona kichaa. Kusema kaka, hatuelewi kabisa hii nyumba, hatuelewi. Kama unajua siri ya hii nyumba, ni bora tu sisi uturudishie hela yetu tukatafute chumba kingine, nyumba nyingine. Hatuwezi sisi kuishi nyumba ya bila amani. Kwa nini tuishi bila amani na wakati sisi tumekuja huku kwenye kazi zetu zingine? Kwa hiyo kaka, ili lishughulikie, lishughulikie kabisa.
Naomba mnisikilize, tena mnisikilize kwa makini kabisa. Hii nyumba nyie sio watu wa kwanza kupanga hapa. Wamekuja wapangaji kibao na kila aliyekuwa anaondoka alikuwa anaondoka kwa kushukuru kabisa. Na ninashangaa hizi tuhuma zenu mnazozisema mnanichanganya yani. Au tuseme tu kwamba huko mlikotoka mmekuja na vitu vya mabibi zenu sasa. Maana walopanga hapa sio chini ya watu 10. Yaani nyie sio wa kwanza kabisa kwenye hii nyumba. Huenda mlikotoka mmekuja na vitu vya mabibi yenu. Ndio vinasumbua humu ndani. Sijawahi kabisa kupata tuhuma kama hii. Na nashangaa labda kuna kingine sasa mniambie, lakini tuhuma kama hiyo sijawahi kusikia kabisa na ni ngeni kabisa kwangu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba sisi ndio tuliokuja na huo uchafu wa humu ndani?
Huenda, maana sijawahi kusikia kabisa tuhuma kama hizo.
Bro. Hivi ushawahi kuona miujiza bro wewe? Yaani miujiza inatokea sijui moto sijui sio moto, yaani unawaka hadi unajiona hadi wewe mwenyewe bro. Eh? Usichezee kabisa. Kabisa? Maanake hivi vitu hatuvielewi kabisa. I see. Yaani bro, moto kabisa unauona kabisa. Eh?
Na ndio maana nikamwambia hivi, Hizo itakuwa mmekuja na mizimu ya mabibi zenu mmeziweka humu ndani. Waliokuwepo mbona walikuwa hawaoni hivyo vitu vyenu mnavyovizungumza?
Roba, hivi wewe unapoona kuna mtu chizi hapa, yani kuna mtu ambaye hana akili timamu, kwamba tumekosa kazi ya kufanya, yani tukuite tuje kukuambia uongo eh? Hebu heshimu basi. Tunavyokuheshimu, naomba utulipe heshima ile ile. Tumekuita kukuelezea kinachoendelea hapa ndani, halafu unaweza kuleta masiala mara sijui bibi zenu bibi zenu. Acha masiala na pesa za watu. Tumekuja kufanya kazi, hatujaja kuanza kuhangaika na masuala mizimu ya majumba ya watu. We kama haujui chochote, basi utafute ukweli au urudishe pesa yetu, tuangalie sehemu nyingine ya kutulia.
Sikiliza blaza, huku ulikofikia ni kubaya sasa. Nisikilize. Hela haiwezi kurudi, ila itajaribu kuangalia namna ya kulisolve hili jambo kusudi liishi, mkae kwa usalama kabisa. Sawa?
Ndio ufanye sasa, yaani ufanye kabisa tena leo leo, ufanye hilo swala.
Sawa.
Wow. Naelewa. Asante. Za safari nzuri. Karibu sana. Asante. Karibu kiti.
Karibu bwana.
Asante.
Naendeleaje?
Naendelea vizuri.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Shakaribia.
Sisi bwana tupo. Vipi ulikotoka?
Yaani kule mambo ni magumu. Yaani kule alikonituma. Mambo magumu sana yani. Bora hata na huku kwenu yani mnapia.
Kwa hiyo vipi amekuelekeza uje huku au?
Alielekeza nije huku. Baada ya mazingira kule mimi siyawezi kwa sababu ni magumu sana. Kwa hiyo inabidi nije huku.
Karibu bwana, sisi tunaendelea vizuri. Tunapambana pia.
Naona.
Kwa hiyo karibu, karibu sana. Vipi pazuri umependa eh?
Kwa makaba. Wolo. Mazuri. Mpaka. Pazuri sana, pazuri.
Penyewe pazuri yani. Karibu bwana, kwa hiyo.
Asante, tutakuwa pamoja usijali.
Pazuri. Pazuri.
Moyo wangu umechoka na kumbukumbu za jana, but tonight I choose to hold you close. Kwenye ukimya tunatafuta amani. Your touch feels like healing most. Tusiruhusu majeraha yatutenganishe tena. Let the pain of yesterday not cripple.
Wewe vipi?
Happy.
Baraka, una maana gani kufanya hivyo?
Happy. Najua nimekukosea sana. Na nipo hapa kukuomba msamaha mpenzi wangu. Naomba unisamehe. Nimetambua kosa langu. Ndio maana nikakufuata kukuomba msamaha kipenzi changu.
Rudiana na nani? Siwezi kurudiana na wewe.
Please. Naomba usinifanyie hivyo. Nisamehe Happy.
Wewe unataka nirudi kwenye maisha ya maumivu tena? Siwezi kurudi kwenye hayo maisha.
Kila mwanadamu anakosea. Lakini ukifikia hatua ya kuomba msamaha, itabidi tu msamehe.
Sahau kamwe. Siwezi kurudia maumivu na siwezi kurudia matapishi.
Happy. Mimi najua nilikukosea. Lakini mimi nawe tuwezi tukaachana kizembe hivi.
Siwezi. Siwezi kiukweli.
Happy. Wakati mwingine tunajizimaga tu data. Lakini mimi nawe tuweze tukaachana.
Mtu usiyekuwa na upendo, mtu usiyejua maana ya mapenzi ni nini. Yaani humu ndani hata tukibaki wawili siwezi kudate na wewe tena.
But your eyes still speak to mine. Nikikukumbatia nahisi nguvu mpya. Your warmth makes everything fine. Usiogope, bado tuna nafasi ya kupenda. Let the pain of yesterday not hold us down. Nifanye nicheke instead of frown. Hold my hand and stay tonight. Mapenzi yetu yapewe light. Let the pain of yesterday not cripple our love. Tukikumbatia.
Kuna kitu kinatembea gizani, hakionekani, lakini kinaniona kila hatua ninayopiga. Kuna sauti inanifuata. Tumeingia bila kujua, tulidhani ni mwanzo mpya, lakini kila kona ya nyumba ina macho yasiyoonekana. Tunacheka kuficha hofu, tunanyamaza kuficha kilio, lakini ndani kabisa ya nafsi kuna kitu kinaita pole pole.